Hapo jana zaidi ya wananchi 500 walikuwa bado hawajafikiwa na vyombo vya uokoaji, lakini hadi kufikia hii leo jitihada za serikali zimezaa matunda kwa kuwaweka maeneo salama. Baada ya zoezi la uokoaji kukamilika, sasa serikali imeanza kupima viwanja katika maeneo tofauti tofauti yatakayogawiwa bure kwa waathirika wote ili kujenga makazi ya kudumu badala ya kurejea katika makazi yao ya awali.
Kuna baadhi ya maeneo nilisema tangu awali, hasa kwenye bonde la mto Mbwemkuru, kuanzia Makangaga, Nakiu, Likawage, Kigombo na Njilinji, maeneo yalikuwa yafikiwi kwa urahisi, lakini maeneo yote sasa hivi yanafikika. Tumewapelekea misaada ya kibinadamu, lakini tumeweza kuwaondoa kwenye maeneo hatarishi na wananchi wote sasa hivi katika maeneo salama. Hivi karibuni tuna utaratibu wa kwenda kuwatoa katika maeneo ambayo ya jumla na kila mmoja kwenda kukaa katika eneo la peke yake ili kusudi aweze kuanzisha maisha upya.
Mvua zilizonyesha zimesababisha adha kubwa kwa wakazi hawa, ikiwemo uharibifu wa mazao kwenye hekta 5774 yaliyokuwa yamepandwa na hata akiba za mbegu zao nazo zimesombwa na maji.
Sababu mbegu zote tushapoteza. Tumepoteza mbegu zote, hatuna mbegu hata moja tulipo. Hata kama ndio huko bondeni tunataka kurudi tena, ina maana sisi cha kupanda si hatuna.
Serikali pia imeanza kushughulikia zoezi la upatikanaji wa mbegu za muda mfupi ili kuwapatia waathirika hao.
Pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kilwa kupambana kutafuta vyanzo mbalimbali ili kusudi tuweze kununua hizi mbegu zaidi ya kilo 16,000 na kuwasambazia wananchi bure. Rai yangu au ombi langu ni kwa wananchi na wadau wenye mapenzi mema na hasa makampuni ya hizi mbegu.
Hatimaye dua na sala za Watanzania wote zimesikika. Wananchi wote walioathirika na mafuriko sasa wako katika sehemu salama. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.